Na huwa nawaambia watu, kienda kanisa lolote kuna mambo unatakiwa yakute, usipoyakuta hilo sio kanisa. Na kwa sababu kanisa linafelishwa na hayo, hata mengine mnaanza kufeli automatically. Huwa nasema hivi siku zote, labda nirudie leo. Unapoenda kwenye kusanyiko lolote linaloitwa kanisa, haliitwi kanisa kwa sababu ni kusanyiko. Kuna mambo matatu muhimu, yanaweza kuwapo mengi, lakini matatu ni muhimu. Yakikosekana pale hakuna kanisa. Ngoja nitaje manne kwa leo. Na yakishaanza kufa yale mambo manne makubwa, inawezekana yako mengi, mimi naongelea manne makubwa. Yale mambo manne yakishaanza kufa, hata huku kwingine uchumi unakufa, afya zinakufa, kwa sababu haya mambo manne ni spiritual.
Oh yes.
Ni ya kiroho. Watu wanakuambia hili ni kanisa, chunguza mambo manne, mengine yote ni minor. Watu wakisema tu tumekusanyika na hili ni kanisa, chunguza wamekusanyika kwa jina la Yesu. Kama Yesu ahubiriwi pale, sio kusanyiko lake, kwa sababu hatuhubiri habari za mtu hapa, tunahubiri habari za Yesu.
Yes.
Biblia inasema wakutanikapo wawili watatu katika jina langu, katika jina langu.
Oh,
So congregation yoyote ile ambayo haina jina la Yesu, haikutani kwa jina la Yesu, sio Mungu. Hata kama wana nyimbo, hata kama wana vyombo vya muziki vikubwa, hata kama watakwambia hili kanisa limeanza miaka 50 iliyopita, hili kanisa limeanza miaka 1000 iliyopita, lazima Biblia inasema wakutanikapo wawili wangapi? Watatu, wakutanike kwa jina nani? La Yesu. So congregation yote lazima usikilize kwamba Bwana wa hilo eneo ni Yesu. Kama eneo linalokutanika watu wanamjua nabii, hawamjui Yesu, hilo sio kusanyiko la Yesu. Kama watu wanakutanika sehemu wanamjua mtume na hawamjui Yesu, sio kusanyiko la Mungu. Biblia inasema nayo hiyo nyumba ambayo ni kanisa ikiwa na kichwa ambacho ni Kristo. Neno kichwa manake mtawala. So mtawala wa kanisa lazima awe Kristo, lakini mtawala wa kanisa akiwa binadamu, hilo sio kanisa la Mungu.
oh yes.
So unapoingia sehemu, observe kwamba watu wanamworship nani. Na hii wanaongea kila siku, watu mnatuogopa sisi watumishi kuliko Yesu, watu mnamuogopa nabii kuliko Yesu, watu wanaogopa mwinjilisti kuliko Yesu. So kusanyiko lolote ambalo litetemeki kwa Yesu, linatetemeka kwa binadamu, I want to tell you there's no God there. Biblia inasema kichwa ni Kristo. Msiongee kichwa, kichwa. Kutetemeka kwenu lazima mtetemeke kwa sababu ya Kristo. Kuabudu kwenu lazima ni kwa sababu ya Kristo, si kwa sababu ya mtu. Biblia inasema kusanyikapo wawili watatu. Biblia inasema kwenye kusanyiko, ukishakusanyika lazima tuangalie wanakusanyika katika jina la nani. Na nakushauri wewe ulioko hapa, naona nitazama, ukishakosa mambo, haijalishi kuna mbwembwe ngapi, ondoka. Hilo sio kanisa la Mungu, unapoteza muda. Na jambo lingine la kuangalia, je, wanapokusanyika hii sehemu kuna utaratibu, kuna order, na order ndio inazaa instructions. Kwa nini nasema hivi? Nasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Neno utaratibu, baadhi ya maandiko yanasema amani. Unajua neno amani maana yake ushwari, na palipo na ushwari ndio kuna utaratibu. Biblia ya Kiingereza inasema our God is God of order. Tena Biblia inasema in all churches, our God is God of order in all churches. Maana yake katika makanisa yote. Kwa hiyo katika makanisa lazima kuna kitu nakikuta, kuna order. Kanisa lote ambao unakuta hakuna mchungaji, huwezi kujua mchungaji ni nani, nani anafuata, ni nani, there is no order. Hakuna mtu ambao ukitaka kujua jambo hili uende kwa nani. Mungu hayuko kwenye vurugu za namna hiyo. Nimeona kuna baadhi ya watu wanasema ni makanisa ambao mtu anaweza kunyanyuka hapa akasema mchungaji nataka kuhubiri leo katikati ya ibada na neno. Mtu anasimama kule anasema mchungaji leo usihubiri, Bwana ameongea na mimi usiku na neno. Hakuna utaratibu. Mtu yote anaweza kuwa pastor anytime, na pastor anaweza kufanya mshirika anytime, kwa kigezo kwamba tuko huru katika Kristo. Huo sio huru, huo ni uhuni ambako watu hawezi kujua. Nimeona baadhi ya watumishi wa Mungu, ndio maana sisi tukiweka utaratibu watu wanafikiri tunaabudiwa. Hatuabudu, tunamwabudu Yesu hapa, ila lazima utaratibu uwepo.
Oh yes. Oh yes.
Tukiweka utaratibu mtumishi, kwa mfano kwangu ukija kuna utaratibu, lazima kuna watu ambao lazima upitie uje kwangu. Watu wengine ukiwekea hivyo unawaambia analinga sana. No, our God is God of order.
Oh yes.
Hata Yesu hakuona kiolela, walikuwepo wanafunzi ambao walipitia kwao.
Oh yes.
Ndio maana Bartimayo kipofu alipopiga kelele, Yesu akamwambia wale wanafunzi, nenda mumlete hapa. Lazima kuna utaratibu wa kupitia.
Oh yes.
So kanisa lote ambalo lina utaratibu, mambo yaeleweki. Huyo huwezi kujua ni nani. Na baadhi ya madhehebu ambao unakuta mchungaji haheshimiki. Wanakuambia tukimheshimu tunamwabudu. Listen, kumpa mchungaji heshima yake sio kumwabudu. Kwa hiyo kanisa lote ukiingia tunaona there is no order. Hakuna utaratibu. That's not the church of God. So Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu wetu ni Mungu wa amani, kama ilivyo desturi ya makanisa yote. Sasa pawe na amani. Lakini Mungu wetu, nitarudi kwenye hii kwa sababu ndo nataka kuizungumzia. Lakini Mungu wetu lazima tukitaka tuangalie kwamba ili kusanyiko lina Mungu.
Lazima tukute kuna upendo. Biblia inasema Mungu ni pendo, naye apendaye ukaa. Kwa hiyo kama kukaa kwetu hivi sio upendo, that's not a congregation of God. Hii kitu hii mnayo ya kijinga hii, kuna watu huongei nao humu. Huu ni utaira uliokubuhu. Hii sio baa. Hii kitu siwezi kuongea fulani, naongea na fulani. Lazima tufike mahali ambapo unaweza kuongea na watu wote. Inawezekana watu wote wasiwe karibu nawe. Hakuna mtu ambaye ana watu wote karibu, lakini siwepo ndani ya kwamba mimi siwezi kuongea na fulani.
Oh yes.
Ikishakuwepo kitu kanisani, hili sio kanisa la Mungu.
Oh yes.
Na nasema hapa isiwepo.
Oh yes.
Amesikia, nasema hapa isiwepo.
Oh yes.
Kwenye kwaya naongea na nyie, hapa isiwepo. Nasema hapa isiwepo. Kwa mimi siongea na fulani. Akishika mic akiimba mimi siitikii. Fulani akihubiri mimi sipendi anavyohubiri. Wewe ulitoa karama. So pasiwepo na ubaguzi. Na kitendo cha kujua sehemu hakuna upendo is very simple. Kuna ubaguzi. Number 2, kuna masengenyo. Kwa sababu watu wakishabaguana kundi hili na hili, yale makundi yakishabaguana tayari yanaanza kusemana. So you just know there is no love here. So watumishi wa Mungu lazima tukazane watu wawe moja, wakijua kwamba wote tuko kwenye mwili mmoja ambao ni kanisa, kichwa kimoja ambacho ni Kristo Yesu.
Oh yes. Oh yes.
Sisi tu viungo, kila mmoja na mwenzake.
Oh yes.
Mguu sio zaidi ya mkono, mkono sio zaidi ya pua, pua si zaidi ya macho, macho si zaidi ya vidole.
Oh yes. Oh yes.
Viungo vyote ni sawa katika Kristo Yesu.
Oh yes.
Tuwathamini watu sawasawa na walivyo.
Oh yes.
Wengine kanisani hawajasoma, wengine wamesoma, wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wengine ni weusi, wengine ni weupe, wengine wana umri mkubwa, wengine mdogo, wengine wameokoka jana, wengine wameokoka leo, wengine wana miaka mingi. Wote ni wa Kristo, wote ni wa Jehova, wote ni wa Bwana Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Makofi sio kidogo.
Oh yes. Somebody clap your hands to Jesus.
Lazima tufike eneo umpende huyo hapa. Lakini unakuta leo tunaingia kanisani hujasalimia mtu, eti uko rohoni. Sikiliza, hauko rohoni, uko chooni. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa sababu chooni ndio tusalimiani. Huwezi kufika sehemu ambapo huwezi kumsalimia mwenzako, huwezi kumuongelesha. My dear, hauko rohoni, uko chooni, kwa sababu chooni ndio watu wananuna ili harufu isiingie. Unamnunia nani? Unaponuna kwa mwenzio manake ana harufu. Lakini mwenzio kama ni binadamu, msalimie. Na ninasema msalimie mtu hapa haraka. Muulize habari za nyumbani, msalimie. Umemaliza? Mwambie mwingine umependeza. Na mwingine umependeza sana. Umetokelezea. Kumbe unaonekanaga vizuri hivi. Kumbe unafaa. Unaonaje kanisa likiwa namna hii? Nani atachukia kanisa? Nani atachukia ibada?
Hapana.
Lakini watu wengine tangu waje hapa hajasalimiwa. Nyumbani kapigwa na mume wake, hapa hajasalimiwa. Ofisini kafukuzwa kazi, baada ya msalimie hapa. Watu wakimbilia wapi? Kuweni na upendo kama baba yenu alivyo na upendo.
Oh yes.
Aliyeelewa aseme haleluya.
Hallelujah.
Aseme amina.
Amen.
Aseme amina.
Amen.
Aseme amina.
Amina.
Useme haleluya.
Hallelujah.
Mangapi hayo? Matatu. So lazima unapoingia kanisani ukute nini? Upendo. Usipoukuta, tafuta sehemu penye upendo. Namba 4, unapoenda kwenye kanisa lazima ukute moto. Maandiko yanathibitisha wazi kwamba kusanyiko la Mungu lazima liwe na moto. Lazima pawe na revival.
Oh yes.
Lazima mtu afili kama Yesu yuko hapa.
Oh yes.
Moto ni ishara ya the presence of God. Kanisa ambalo hamna moto, baridi. Wewe uliyeko hapa naona nitazama, kanisa likiwa baridi, fanya mawili. Jitahidi kuleta moto, ukishindikana kimbia kabla hujawa baridi na wewe. Inawezekana unajaribu kuleta moto, wenzako hawataki. Kanisa lazima liwe moto. Kwaya iwe moto.
Oh yes.
Vijana wawe moto.
Oh yes.
Mpaka waimbe vijana msilale, siji tusilale, lale lale, siji tusilale. Sema haleluya. Wow. Lazima pawe na mwamko.
Oh yes.
Pawe na moto, Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Moto, watu wanene kwa lugha. Wawepo na kushandalize. Watu wawe shatabraidi ya maadosa.
Oh yes.
Katoto kadogo kana fire.
Oh yes.
Kijana na fire.
Oh yes.
Mama na fire.
Oh yes.
Baba na fire.
Oh yes.
Somebody shout fire, yeah, yeah.
Fire, yeah, yeah.
Kusanyiko la Mungu sio baridi.
Oh yes.
Tunatakiwa kuwa moto.
Oh yes.
Mpita njia tukikuta tunaabudu.
Oh yes.
Mpita njia akipita tunaimba.
Oh yes.
Anatamani aingie ndani.
Oh yes.
Anahisi kuvutwa ndani.
Oh yes.
Shout fire.
Fire.
Kanisa lisilo na moto, wachawi wanasali mle.
Oh yes. Oh yes.
Kanisa lisilo na moto, ilizi zinakaa mle.
Oh yes. Oh yes.
Kanisa lisilo na moto, magonjwa yanazoea waumini.
Oh yes. Oh yes.
Nimekuja na moto siku ya leo hapa.
Oh yes.
Unajua msitu ukichoma moto, nyoka wanatoka mle ndani, mijusi wanatoka, vimburu wanatoka, kenge wanatoka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sijajua kuna nini kwenye mwili wako, kwenye nyumba yako kuna nini.
Oh yes. Oh yes.
Nakuja na moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Oh yes. I receive.
Watu wawili waseme fire.
Fire.
Biblia inasema siku ile Sulemani alipomaliza kulijenga hekalu, maandiko yanasema uwepo wa Mungu uliingia pale kama wingu.
Yes. Oh yes.
So wingu pia ni uwepo wa Mungu.
Oh yes.
Lakini maandiko yanasema Elia alipomwita Mungu akaja kama moto. Najua Kristo wengi wanamjua Mungu kama wingu, nataka nikumjue Mungu kama moto.
Moto.
Fanya hivi. Mtikise mwenzako, kuna moto.
Kuna moto.
Unauliza kwa lazima kusanyiko ulio na moto? Yes. Lazima walipoongozwa na Israeli kulikuwa na moto. Kwa sababu Mungu anajua wakati wa usiku unahitaji moto.
Oh yes.
Wakristo tuna majaribu. Wakristo tunatafutwa na shetani. Wakati wa kutafutwa na shetani, piga kelele, washa moto.
Washa moto.
Mungu hakai na Wayahudi bila moto. Ndio maana anasema mimi mkitaka kuwa na mimi, kama mnasema mna mimi, mjue mimi ni moto ula. Haya mambo manne kanisani angalia, usiende kanisa mbali na moto. Moto umewaka leo.
Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Moto,
Moto umewaka leo.
moto,
Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
moto, moto, moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka, moto.
Moto umewaka leo.
Imba kwa sauti. Moto.
Moto ni kazi ya Yesu.
Moto, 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 moto.
Moto umewaka leo.
Wapi makofi?
Haleluya, moto umewaka.
Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka, moto.
Moto umewaka leo.
Moto. Washa hivi.
Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Majini yatoroka,
Moto umewaka.
magonjwa yayeyuka,
Moto umewaka.
majini yanalia. Oh.
Moto umewaka.
Moto, moto, moto,
Moto umewaka leo.